Inaonyesha jinsi gani ambavyo umedumu kwenye game na haupo kwa bahati mbaya. Unajua kuna watu wanaipenda game lakini game haiwapendi. Inaonyesha jinsi gani ambavyo una skills ya movie na pia una muono wa mbali wa kitaifa na kimataifa. Je, proposal sasa inafika saa ngapi kwa wahusika, na kama mmekwisha kufanya au mna mpango upi sasa, au kuanzia we mwenyewe?
Mimi niseme tu kwamba muda huu ndo ushafika mheshimiwa wetu rais mpenda watu na yeye anayependwa na watu, rais wa wanyonge na watu wanaojiweza na watu wote kwa kiujumla kwa Tanzania. Ina maana kwamba nikisema haya hivi kupitia hii BM inaweza mheshimiwa rais ikamfikia pale alipo na kugundua kwamba kuna kijana ameongea ukweli wake kuhusiana na yeye kama rais wetu, yeye rais wetu sisi wa Tanzania, kwamba kwa baadaye tutajivunia nini, watu watamkumbukaje baada ya yeye kuwa kashamaliza madaraka yake na kwamba yupo kama Mtanzania tena na mwingine kama Mtanzania wa kawaida kama kiumbe mwingine.
BM.
Kwa hiyo mimi naamini kupitia hii station yako basi unaweza ukaichukua hii ukamfikishia mheshimiwa, kwa sababu ukiandika proposal hapa kati kuna watu wengi na mheshimiwa rais alishasema.
Na wale wanasumbua kweli kweli eh.
Alishasema nchi hii tuwe wa kweli. Kwa na mimi nimeongea ukweli, tuna makomando wazuri na wa ukweli, tuna kambi nzuri na za ukweli, na tuna vitu vingi tulivyovisaidia nchi za nje za ukweli. Wao mwisho wa siku hawawezi kutukumbuka sisi, washaendelea tayari na starehe yao huko. Si umeelewa? Lakini sisi tunatakiwa tujue sisi uzalendo wetu na jeshi letu na polisi wetu na vyombo vyetu vya usalama na ulinzi na viongozi wetu na wananchi wake kwamba ni watu wa aina gani kwenye tatizo waga wanasimama kama akina nani. Hivyo tu. Kwa na mimi nimekupitia hii station yako hii inaweza kumfikia mheshimiwa rais, au kupitia hii ukaisambaza kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikamfikia rais.
Si tunakuahidi kwa network ambayo tunayo, tunaamini mawazo yako hayataanguka chini,
Nashukuru sana.
hayatakuwa kwamba sio kitu, tunaamini yatafika, na kwa sababu tumeona vitu vingi tumevifanya vimefika pahala ambapo watu wamesaidiwa, vimefika sehemu ambapo pakawa na impact.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika yote rais aliyofanya, umenigusa kwa rais kwa sababu of course mimi mwenyewe namkubali JPM.
Ndio.
Katika yote aliyofanya, unafikiri ni lipi ambalo unahisi amelifanya kupita yote na wewe limekugusa 100% kwamba pengine mwanzo lilikuwa lifanyiki vile unavyofikiria kwamba ni sahihi?
Kiukweli yote.
Yote.
Yote, kwa mfano watu kurudishiwa ardhi zao. Na sisi sasa hivi tunakuwa na treni ambayo Ulaya watu wanapanda huko, tukiendaga tunaonekanaga washamba, na wao wakija sasa, si umeelewa eh? Wanakuta kichwa kwa kwao hapa kipo bila ya mkopo, si umeelewa? Ndege kwa muda mchache sasa hivi tunakaa viti vyote, yani ukishalipa wewe tiketi yako ile unakaa popote mle, yani wewe kokote kakae, mradi tu ushalipa, eti hamna hapa VIP hapa, si watu wakubwa, si nini.
Unaenea tu pale.
Wewe kwa sababu ni Mtanzania, ndege ya Tanzania na inaizunguka ndani ya Tanzania, wewe kaa kokote, kasoro kule tu kwa yule bwana dereva usiende ukaenda kumsumbua, lakini kwingine kote jiachie, enjoy na kodi yako.
Sawa. Kwa rubani basi. Ndio.
Kwa hiyo ukija katika
Bana, nyie kandarasi mnapojenga, mkifika sehemu muambie watoke, mkitoka watu waweke vitu vyao. Naona rais pia pale aliamua kujumuika kabisa na wananchi.
ndio maana akaitwa rais wa wanyonge na watu wanaojiweza,
Ibana Niva, mimi kiukweli sijawahi kukutana na wewe kabla, lakini miongoni mwa interview ambazo nimezifanya kwa watu maarufu na wasio maarufu, wanaojulikana na wasiojulikana, hii ni interview pia miongoni mwa special ambazo nimefanya, kwa sababu umeongea mambo potential sana kinchi, umeongea vitu vikubwa sana kwa muda mfupi. Mimi binafsi pamoja na BMTV Tanzania tunakushukuru sana. Una kitu chochote ambacho sijakuuliza ulitaka Watanzania wafahamu, ni kipi?
kwamba tuwe wazalendo basi, tupendane, tujaliane, tuvipende vya kwetu, nyumbani kwanza.
Wazalendo.
Usijilaumu kisa eti hujui kuongea Kiingereza. Furahia kwamba hujui Kiingereza, lakini unajua kilugha cha kwenu cha nyumbani kwenu, kijijini kwenu, na lugha yako ya Kiswahili. Popote nchini, tamba, tembea kifua mbele. Hicho tu.
Niva, nikushukuru sana bro.
Asante.
Mungu akujalie sana. Asante kwa wakati wako. Tunakutakia kila laheri. Muda mwingine tukikutaka tena usitupe kisogo.
Ndio.
Tunajua tunapokuja huku pembeni ushirikiano unakuwa, ila tukienda town piga simu mzee, unaiangalia maana unakata inakuwa sio mzee.
Sawa. Ndio. Hapana, siko hivyo.
Yale uliyoongea yatakuwa tofauti. Ila swali la kizushi, huu muonekano ni tofauti na ule wa mwanzo.
Siko hivyo. Yeah.
Wadau wako wanauchukuliaje? Kwa sababu mimi nilivyokuwa mfahamu Niva yule hakuwa na dread.
Yeah.
Lakini leo Niva na dread, mtazamaji unaweza ukamsahau. Je, changamoto ipi unaipata labda watu wanahisi kama sio wewe au ni wewe?
Cha kwanza kabisa, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba msanii muda wote ni mtu wa kubadilika. Hizi sio dread, ila kuna project nafanya continuity.
Continuity.
Ila hizi sio dread, huu ni uzi bali ni ubunifu. Ila ukiangaza ukasema ni dread au nywele zangu au ni nini, lakini ni uzi ambao tumeuweka, nimeuweka kichwani, nimedesigniwa hapa ili nilete utofauti kwamba msanii anakuwa wa hivi, watu wa hivi wanakuwa ni nani. Siwezi kusema ni mabano.
Umetisha mzee. Niva, nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana bro. Swali la kizushi ambalo pia watu wengine wanataka kufahamu. Mtu akikutazama haraka haraka ni sana oh, la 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 la. Aslay. Aslay, mna undugu wowote au mambo yetu hayo?
Kiukweli kabisa mimi niseme niwe muwazi. Napata shida sana kwamba mimi naambiwa nimefanana na Aslay.
Au Aslay mfano wewe? Maana kuna hivyo vitu vitu.
Na Aslay pia anaambiwa amefanana na mimi. Kwa hiyo ukiangalia maisha ya Aslay ya Bongo Flava, maisha yangu ya Bongo Movie, na hatukuwahi kukutana hivi na Aslay hadi leo.
Mpaka leo.
Mimi sijawahi kukutana na Aslay na Aslay hajawahi kukutana na mimi. Lakini tupo kwenye group moja, na mara nyingi anasema bwana, mimi mara nyingi muda mwingine naomba tuwe kama blaza yangu na nini. Haya, ukimtoa Aslay, yani kwa kifupi acha tu niseme nimefurahi kwamba niko na Dogo Star amefanana na mimi, na mimi naomba nimefanana na yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watanzania wote sisi ni ndugu.
Ndio.
Kwa hiyo tusichembue chembue sana.
Kwa hiyo huwezi kujua yani wazee mzee nini?
Mimi sijui.
Bwana, tumekuwa na wakati mzuri sana na huyu legendary wa Bongo Movie ya Niva, kama unavyomuona tutatoweka, watakuja watoto wa watoto wetu, wanahitaji kufahamu nini ambacho wazazi wao, babu zao tulifanya katika kizazi chetu. Nikushukuru Niva, endelea hivyo, kichwa chako cha madini basi kiwafaidishe watu wengine. Wewe iko siku kwamba utaondoka, si tutaondoka, au sio? Waliobaki tu.